We started with extrajudicial killings. We went to cost of living. Right now we are Zakayo must go. And we shall continue. And the reason was that the challenges that we are facing in our communities is what pushed us to the streets. Before 2018, it was normal for a young person to be killed in Dandora. And the community will say, "Ah, huyo si ni mwizi." Right now, it is abnormal because of the work of these people seated here. Viva comrades, viva.
Viva!
So, comrades, you are very important. And the work that you do is very important for this nation. Because of these comrades seated here, Rashid, the famous Rashid, after killing over 100 young people in Mathare, right now is standing in the dock. Si ndio? Because of who? The work that the social justice centers zimefanya. Unaonanga Ruaraka, former Ruaraka OCS akiongea huko kwa jela, anasema aliekelewa. Unaekelewa na mtu alikufa kwa jela. Viva comrades, viva.
Viva!
But what we've realized is that we are documenting, we are making steps, but things are not changing, comrades. Things are not changing because we are not in power. Viva comrades, viva.
Viva!
Things are not changing because we are not in power. The people we elect, they go there and they forget about us. But we cannot give up. So what we've decided this year, we are planning two-way. Long term and Long term is kama hatutaweza kuondoa Zakayo 2027 lazima afanye nini?
Short term.
Na ndio Zakayo aende 2027, kila kijana ambao amefikisha umri wa miaka 18 lazima kuwe na nini? Si ndio?
Yes.
Na wakifungua registration, kila kijana ambaye amefikisha miaka 18 lazima ajiandikishe kupiga. That is a long term strategy. In case bahati mbaya Zakayo atafika 2027. But shida zetu ni za sasa. Tunasikia njaa sasa. Viva comrades, viva.
Viva.
Njaa yetu ni ya sasa. Eviction ambayo inataka kufanyika haifanyiki after 2027, inafanyika lini? Last year wali evict a whole community Nairobi, kutoka Mathare all the way to Ruai. Our problems are now. Some of our problems cannot wait for 2027. And that is what we are asking. Is now, if we organize ourselves now, can we avoid the 2027 discussion? Last year, tulijaribu, tulikuwa pia ni kustua. Unajua unastuanga, uone ujamaa unastua, unastua. Tukaona huyu jamaa kumbe hata hakuna kitu. Alitetemeka jioni, anatoa, anasema sisi ni waizi, kesho anatoa, alikuwa anatoa every 2 days. The president is addressing the nation. Tukaona hapa kumbe hakuna kitu hapa. Sasa this year tukijipanga vizuri na tunajua what we went through. If we organize ourselves this year, Dife, Shakira, Jemo, Owala, if we organize ourselves properly this year, tunajua our target, mahali tunaenda. Tunajua. We know our target and it is possible. Kuna Finance Bill 2025. Wamesema there is no taxes. So wamesema hivyo. Ati wameondoa taxes. Ikiwa exempt, so bei ya unga bado inaenda kupanda tu. Kutoka leo, NEMA wameleta another tax. Inaitwa packaging. At anything that is packaged, they have to pay 150 shillings. Are you aware? From today. Are you aware? So taxes zinaongezeka tu chini ya maji. So lazima tukue rada, tuambie hii mnasema hakuna tax. Hakuna tax inamaanisha nini? This country Collects 8 billion every day and spends 11 billion. Hii inamaanisha we spend more than, yani unaishi kwa nyumba ya unalipwa mshahara ya 10,000 na unaishi kwa nyumba ya 15,000 na unataka usikope. Is it possible? We know the route. Shakira spoke something very important. Wale watu ambao wameji reinvent saizi wanajiita opposition wananishangaza. Do you know when Kalonzo Musyoka joined parliament? Any guess? Kalonzo Musyoka was an MP in this country in 1985. How many people were born? 1985, Kalonzo Musyoka was a member of parliament. Mimi siogopi kuwataja. Lakini saizi yeye ndio the fresh face, the new face of leadership. Fresh blood.
Hakuna.
Toka 1985 mpaka saizi ni miaka ngapi?
You won't allow.
How many years? 30 years ago. 40. Wo, lo, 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 lo. Yaani Kalonzo aliingia parliament 40 years ago. Na hizo vitu zote hajaifanya, anataka kufanya saizi. Yeye ni fresh blood. Yeye ni kijana mdogo Gen Z. Mnajua mambo ya Gachagua. Alikuwa DO. Nyinyi mnajua kazi ya maDO, wale alikuwa wakati wa Moi. Kazi ya DO ilikuwa ni kufanya nini? Kunyanyasa wananchi na kunyang'anya watu mashamba. Si alikuwa hapo? Lakini sasa yeye ndio the human rights defender, anaambia venye serikali inanyanyasa watu. Tuambie sisi si wajinga bana. Viva comrades, viva! And for this thing to be clean, lazima tuchague vijana from the ward level. Shakira tuambie anasimama wapi?
Yes.
Kila mtu from the ward level to MP, MP wa hii area. Hata ajuagi, aongeagi kwa parliament, anaitwa Gakuya. He wants to be the governor. Anataka kuwa gavana wenyu 2027. I know you will deal with him. At least mtuondolee hapa, tuchague mtu wa maana. Viva comrades, viva! So we know the problems that are zinatusumbua, si ndio? And we know the solution. Lakini this was not a lamentation forum. This was not a lamentation forum. This was a forum to consult. Ndo tujue tukianza tunaanza vipi na tunaanza tukiwa pamoja, si ndio? Sita sita next month. What is our plan? Hii sasa tuko kwa way forward. Ni barabara au ni rada? Eh? Ama bado mnataka kuconsult? Si tumeconsult ya kutosha? Sita sita tunaenda wapi? Barabara. Saba saba nao sifai kutaja juu hiyo ni. So, Bwana CJ, on 6th of June, we'll be asking the president why they are evicting. All these people, all these communities have faced evictions. On 6th of June, we'll be asking why is the prices of commodities still. And on 6th of June, we'll be asking ourselves, if something is not working, do you retain it or you replace it? Eh?
Replace.
TV yako ikikataa kuonyesha, umepeleka kwa fundi ameshindwa, unafanya aje?
Tupa.
Sasa hii TV iko hapa State House.
Tupa.
Viva comrades, viva! Hii TV iko hapa State House imeshindwa, haionyeshi kitu. Fundi wote wameshindwa. What do we do? See, that is the way forward. Ama kuna way forward ingine? So we are saying finally on the budget, On the budget for this year, hii ni kumalizia. Pesa ya healthcare ni 127 billion. Pesa ya defense 168 billion. Tunajiuliza, is Kenya at war? Yaani hospitali inapewa pesa kidogo kushinda KDF. KDF kazi yao ni kuzunguka, naonaga wakizunguka tu na magari. Is Kenya at war? So this budget unatuambia ni mzuri, lazima tuiangalie kwa undani, kwa kina, ndio tuireject. Usireject bila point. Kwa nini una reject? Ni kama ya last year. Ah ah. Viva comrades, viva! Lazima utafute mistakes za this year. Polisi na interior wamepewa 197 billion. Na unajua venye polisi wanaishi yake. Kuna vitu zingine zinawekwa kwa police station za mabati. Imagine hizo si vitu, ni nyumba. Tunasema hata hii affordable housing siwaanze basi wapatie polisi waishi vizuri. Viva comrades, viva! 197 billion. What is the state of our police officers? Can you audit? Kwa sababu anasema national security, you cannot audit mambo ya security na defense. But audit is working in a police station. Karao anakuambia hata mafuta sina. So where is this 197 billion going to? It is corruption. This budget ya this year wameweka kitu inaitwa budgeted corruption. Wameweka pesa nyingi kwa mahali hatuwezi fanya audit. Alafu pesa zingine ndio utapata MPs wanapata pesa ya kunywa chai na sitting allowance. Kazi ya MP ni kukaa kwa parliament, lakini akikaa bado unamlipa sitting. Na mwalimu wakati anasimama kwa class, mbona asipewe standing allowance? Viva comrades, viva! So lazima tubadilishe. Na kubadilisha is doing times 2 what we did last year. Kama tulikuwa 100,000, we need to be 300,000 people on the streets. And it is possible. Si ndio? Nitamaliza kusema hivi. June 25, 2024 is a very historic day. It is historic because tulikuwa na courageous people. And I know so many people hapa niliona kwa streets. We had so many courageous people. Walijitokeza, some lost their lives, akina Rex. Kuna wengine kama Cocktail, mnajua Cocktail? Ako na nini? Ako na bandage ya risasi mpaka saa hizi. Kuna wengine hata wajai patikana. So that day is very important to us. But that day we have two missions. The first mission is justice for all comrades, including ule comrade alipigwa kofi akajisahau. Ushaipigwa kofi ya polisi. Some of us tulipitia, ni wenye tu hatujasema. June 25th, whatever activities that will be planned must have those two. One is justice for comrades that lost their lives. And this will be symbolic so that any other regime that comes in place must know that.